Kuingia kwa mlango huo, kuingia ndani ya maisha ya Kristu, sisi ambao ni wa Kristu. Pale katika kabla ya kumaliza misa tunasema, ni padre anasema, tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi
za ulimwengu.
Mnajibu, ee Bwana, sistahili Underline jina uingie.
Kuingia.
Anaingia kumaanisha anaingia ndani kama nyumba, lakini sema
neno tu.
Lakini Kristu mwenyewe ndiye nyumba, tunaingia kwake, sababu yeye ndiye mwili, tunaingia ndani mwake. Yesu, by the way, wewe na Yesu nani atatoshea ndani ya mwingine?
Yesu.
Hamjambo. Wewe na Yesu nani anatoshea, nani anaweza toshea ndani ya mwingine?
Mimi.
Wewe unaweza toshea ndani ya lakini Yesu hawezi toshea ndani.
Yesu,
So sisi ndio tunaingia ndani mwake, mwili wake ndio anasema mwili wa Kristo. Amina. So Yesu anakukaribisha. Mungu ni mwema. So tunapoamua kwamba leo tumekuja kuingia kwa mlango wa matumaini, we want to enter into Christ, tuingie ndani ya Kristo, hapo ambapo tuko salama, tutakuwa salama. Hapo ambapo tutapata kivuli, tutapata amani, tutapata utulivu. Na ndio tukiingia pale kwa mlango, leo ni siku yetu. Unaingia mmoja mmoja ama wawili wawili, hakuna kusukuma.
Kusukumana.
Na ukiingia katika ule mlango, ule mlango ni Kristu. Unaweza ushikilia, unachora ishara ya msalaba. Ukiwa unashika ule mlango, sema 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 neno, ambia Yesu neno, kwa sababu yeye ndiye mlango anafungua. Hebu jiulize wewe leo, kwa sababu umekuja, ni nini unataka Yesu afungue ndani ya maisha yako? Ni biashara? Umetafuta watoto, ni nyungu ya mtoto imefungana, ni watoto hawajapata kazi, ni nini hicho? Ni pale shuleni umejaribu. Hasa nyinyi wazazi, you carry everything, mnabeba kila kitu cha familia. What are those things that are so difficult, zinakaa zimefungika? Today is the day. Hii ndiyo siku
aliyoifanya Bwana,
tuishangilie.
Na kufurahi.
We usikubali kurudi jinsi ambavyo. So pale katika mlango wa matumaini hapa tunapo tukiendelea na nyimbo, we enda ukiambia Mungu, Kristo, leo naomba ufungue hili jambo, hata mimi niko nazo. Maybe ni kesi ya shamba. Mungu ni mwema. Maybe ni school fees, unapeleka mtoto ng'ambo. Kuna kitu ambacho kimefunguka. Yesu amekuja kufungua nini? Mlango. Yesu amekuja kufungua hayo mambo. Na leo usitoke hapa, usitoke cathedral kabla mambo yako hajafanya nini? Hajafunguka. Mungu ni mwema. So tukianza baada ya sala, tutaongozwa na msalaba na Kristo mfalme, watumishi wa misa, halafu kwaya na sisi wengine. Lakini msalaba tutasaidiana. Tukitoka hapa, parokia ya kwanza itabeba mpaka kwa ule mti. We are four parishes, tuko parokia nne. So parokia ya kwanza itabeba mpaka kwa ule mti, karibu tunaanza the building. Parokia ya pili mpaka tumalize pale watu wanaingilia. Parokia ya tatu ichukue mpaka kwa geti ya kanisa. Parokia ya nne kutoka kwa geti ya kanisa mpaka kwa mlango. Mungu ni mwema
kila wakati.
Mpaka kwa mlango. Alafu tukifika kwa mlango, kwa sababu tunataka kila mtu aweze kupata nafasi nzuri ya kuingia kwa mlango wa matumaini, tutaanza rozari. So watu wataingia kwa kimya wakisali rozari polepole, unaguza mlango wa matumaini, Toe machozi yako, waambie Mungu ni nini hicho ambacho unataka afungue. Tukiingia sisi tutaingia wa kwanza, tutafanya exposition ya tuendelee, wenye wanaingia, tukiendelea na rozari, adoration itakuwa inaendelea. Tuingie pole pole mpaka tuingie sisi wote. Mungu ni mwema Wale watakuwa kwanza kuingia, mambo ni mawili.
kila wakati.
Kutakuwa already tunaendelea na sala ya rozari na kuabudu. Mapadri hawa wengine watakuwa wanatusaidia kwa maungamo, kwa sababu ili tuweze kupata nafasi neema spesheli za siku hii, mambo matatu ni muhimu. Kwanza, kufanya hija kama tunafanya. Jambo la pili, kushiriki kitubio, na mwenye hana uwezo wa kufanya kitubio, Mungu ni mwema, kwa sababu wako you commit yourself to do an act of mercy.
kila wakati,
Uweze kujiambia utatenda tendo la kama leo tunakumbuka kwamba baadhi ya matega ambayo tutatoa ni ya kusaidia wale watoto wetu. So if you have no opportunity to go for confession, you can go for confession by giving something, a donation to help somebody, to help our children. Ukitoa hiyo sadaka yako itakuwa kama umeenda nini?
Kitubio.
Umeenda kitubio kusaidia hawa. Tendo la huruma, tendo la huruma linaondoa dhambi. Tumepewa ruhusa na Baba Mtakatifu kwamba wale ambao hawana nafasi ya kwenda kitubio ili kupata neema za jubilei hii washiriki zaidi matendo ya huruma. Jambo la tatu litakuwa kushiriki Ekaristi Takatifu. Kushiriki Ekaristi Takatifu katika hali ya utakatifu. So sisi hatujali leo hata kama tutatoka hapa saa 7 ama saa 10, but we want everyone to get an opportunity to be reconciled with God. Kwa sababu wale wanaingia mbinguni ni wale watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima.
So mapadri, tunapoendelea na adoration, tutaendelea na mafundisho kadhaa, ili hali hao waje wanaendelea na kitubio. Pahali tutamalizia kitubio, tutaongozwa misa na askofu, aidha ako kwa njia, tutaongozwa misa, tutashiriki misa, tumalize na misa takatifu, misa ambayo ni ya kuambia Mungu asante. Alafu baadaye tutakula lunch wote pamoja kama familia takatifu ya mama. Together we shall share. Mungu ni mwema
kila wakati.
Tumeelewana mpaka hapo? So kila mmoja wetu tukimie kiasi ndio tuanze sala, tuweze kutambua ni mambo gani hayo ambayo mimi nimeyaleta kwa Kristu, ni mambo gani hayo ambayo nataka yafunguke leo, kwa sababu leo kuna watu ambao wanaenda nyumbani na baraka, kuna watu wanaenda nyumbani mambo yamefunguka, na kuna wenye watarudi wenye walikuja. Wewe utarudi aje? Usinipite Mwokozi,
Usinipite unapozuru wengine, usinipite Yesu, Yesu, naomba